Tungependa kujua kwa haraka haraka baada ya kusikia taarifa za msiba wa dada yetu Agnes Gerald ama Agnes Masogange, ulichukua reaction gani? Ulihisi labda ni tetesi tu au ulichukulia ni serious issue kabisa kwa upande wako baada ya kusikia taarifa za msiba?
Mwanzo kabisa mimi sikuwa nimeamini kwa sababu najua sasa hivi dunia iko kiganjani na kila mtu anafanya anachojisikia yeye. Kwa hiyo baada ya kusikia tu taarifa zile nikastuka kidogo, nikasema ah. Alafu baadaye nikaja nikawa kawaida, nikasema ah, hamna kitu kama hicho, inawezekana kiki tu. Inawezekana watu tu wameamua kumchafua au vipi. Lakini nimekaa baada ya dakika chache napata simu, napata nini, nikasema ngoja niulize pia. Nikaendelea kuuliza kwa watu tofauti na nikapata taarifa kwamba Agnes amefariki na ni ukweli kabisa, sio utani.
Na tunafahamu kwamba umemfahamu muda mrefu sana dada yetu Agnes, labda una kipi cha kumzungumza, ungependa kumzungumziaje kiupana zaidi ndugu yetu?
Kwa kifupi tu ni kwamba Agnes alikuwa mtu wa watu. Awe msanii, uwe msanii, usiwe msanii, yeye atacheka na wewe, atafurahi na wewe. Akikutana na wewe mara popote, mtafurahi, mtacheka, mtaongea, mtataniana. Hivyo, yani mtaonana hivyo, yani kuna vitu fulani ambavyo vitatokea.
Ya, na tungependa kufahamu ni mazingira gani ambayo ulipokea taarifa ya msiba, ulikuwepo maeneo gani?
Binafsi mimi nilikuwa kazini. Mimi nilikuwa kazini, nilikuwa kwenye kazi, nilikuwa nafanya kazi. Baadaye nakuta miss call ya jamaa mmoja ananipigia, mimi ndo nikaja nikapiga. Kupiga ananielezea kwamba bwana, nasikia kuna taarifa hii na hii. Binafsi ndo hicho, ndo kutokea hapo nikaanza kuulizia watu wengine wa karibu zaidi.
Na tunafahamu kwamba baada ya hapa atasafirishwa kuelekea kule Mbeya. Je, ni miongoni kati ya watu ambao mtasindikiza msiba?
Hapana, hatuendi wote kwa sababu pia tuna msiba wa dada yetu mwingine anaitwa Dalila.
Ya, Dalila.
Alikuwa ni msanii wa Jumba la Dhahabu. Kwa hivyo ni lazima watu wajigawe.
Ya.
Ya, watu wanajigawa, kuna wanaokwenda na wengine tunaobaki hapa.
Na tunafahamu kwamba Agnes alikuwa na mashabiki wengi sana na Watanzania pia walikuwa wanamfuatilia sana. Kwa upande wako una kipi cha kuambia Watanzania kupitia SNS ambao right now wanakuangalia?
Agnes mimi nasema kwa mashabiki wake wote, kwanza tusikufuru kwa Mwenyezi Mungu. Tuache zile labda labda labda. Sisi tubaki tutuamini kwamba muda wake umefika, basi angekufa kwa namna yoyote ile. Ingekuwa ajali ya gari, ingekuwa chochote. Kwa hivyo tuondoe tu kufuru ambayo tutakayotaka kuiweka vichwani mwetu. Hilo ndio kubwa. Yeah.
Yes, mdau wa SNS, huu ni Mboto Superstar wa Bongo Movie. Bado tupo Leaders Club hapa na watu bado of course wanafika maeneo haya kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu Agnes Masogange ama Agnes Gerald. Mimi ni Esco Mr. Sauti Mtaji mkulima mjuaji kutoka SNS.
Naam, mtazamaji wa SNS, nipo na mkongwe wa Bongo Movie, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria siku ya leo hapa kwa ajili basi ya kuhakikisha wanatoa salamu za mwisho ama heshima za mwisho kwa dada yetu Agnes Gerald. Mzee Chilo, shikamoo kwanza.
Marhaba mama.
Kwanza nataka kujua umelipokeaje tukio hili la msiba?
Tukio hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu yule binti alikuwa bado mdogo na mambo haya yametokea ghafla.
Okay, nataka kujua ulipokea taarifa ukiwa katika situation gani, kwa sababu yawezekana taarifa zikuta katika sehemu mazingira ambayo ni mabaya au ni mazuri vile vile. Nataka kujua hilo.
Nilikuwa ofisini, baadhi ya watu wakawa wananiletea message, nikawa nawakatalia, nikaambia hapana, si kweli. Mpaka nilipoona message kwa mtu ambaye namuamini, ndio nikaamini kwamba kweli tukio ni la kweli.
Okay, Agnes mbali na kuwa amekuwa akitumika katika kuonekana katika videos mbalimbali, lakini baadaye tukaona ameingia kwenye Bongo Movie. Unafikiri ni kitu gani labda alikiongeza kwenye tasnia ya movie?
Nadhani alitaka aongeze ile flavor ya kwenye movie, kwa sababu kwenye Bongo Flava anaonekana mara moja moja, lakini unajua kwenye movie unamuona mtu mwanzo mpaka mwisho.
Labda neno gani la mwisho unaweza ukazungumza na kuwaambia mashabiki wa Agnes pamoja na watu mbalimbali ambao wameguswa na msiba huu?
Kwanza nawapa pole sana, lakini la pili ni kwamba wote turudi kwa Mungu, kwa sababu Agnes alikuwa tunazungumza naye, tunacheka naye na kadhalika, na ilipofika muda ikabidi aondoke. Kwa hiyo ni kwamba sisi pia tujitayarishe kwa haya mambo. Hatukai milele hapa duniani. Kwa hiyo tukae kwa wema, tupendane, tufanye mazuri, tushirikiane, tusaidiane, kwa sababu dunia inaonekana hatuna muda mrefu wa kuishi kwenye dunia hii.
Okay, leo tunamuaga na wanasafirisha kuelekea kwao Mbeya. Je, una mpango wewe kuungana na safari hii?
Sina mpango huo, lakini hao wanaokwenda watatuwakilisha, sababu tuna commitment zingine ambazo tulikuwa tumezipanga kabla. Kwa hiyo imebidi tunashindwa kuzivunja kwa sababu zinatuhusu moja kwa moja.
Okay, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Asante sana.
Naam, nilikuwa nazungumza na Mzee Chilo, huyu ni mzee wa Bongo Movie, nadhani unamfahamu, umekuwa ukimwona katika movie tofauti tofauti. Bado tunasalia hapa kama SNS, timu nzima tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi tunakujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa katika siku ile ambayo tunamuaga ndugu yetu Agnes Gerard, wengi tunamfahamu kama Masogange. Mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.